Sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Tunaendelea leo na kitabu chetu Sahihul Bukhari, kitabu alikiandika al-Imam al-Bukhari rahimahullah, Allah mrehemu. Tumefika kwenye hadithi ya 33 kianzia mwanzo wa hadithi ya kwanza. Tumefika hadithi 33, tuko kwenye mlango wa 25, babu alamati almunafiq, na kwenye chapa zingine babu alamati almunafiq. Kwangu ni babu alamati almunafiq, babu alamati almunafiq, mlango alama moja ya munafiq. Lakini kwenye chapa zingine alamati almunafiq, alama nyingi za munafiki. Maana yake munafiki kuna alama nyingi, miongoni mwazo ndio zikaanza kutajwa kwenye hadithi, alama za wanafiki. Maana yake ukitaka kuwajua wanafiki kwenye mdomo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umtambua, kwenye mdomo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umtambua. Naam, anasema al-Imam al-Bukhari, hadathana Sulaiman Abu Rabi', hadathana Sulaiman Abu Rabi' قال حدثنا إسماعيل بن جعفر قال حدثنا نافع بن مالك بن أبي عامر أبو سهيل عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Al-Imam al-Bukhari kapokea hadithi hii kwa hawa tuliwataja mpaka kafikia kwa Abu Huraira. Hawa wote waliompa Imam al-Bukhari hadithi walifika kwa Abu Huraira. Ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema ayatul munafiqi thalathu, alama za wanafiki ni tatu. Idha haddatha kadhab wa idha wa'ada akhlaf wa idha tumina khan. Alama za wanafiki tatu. Ya kwanza, anapohadisia husema uongo, anapotoa ahadi huvunja, anapofanyiwa uaminifu, anapoaminiwa kufanya khiana, anapoaminiwa kufanya khiana. Katika hii sehemu al-Imam al-Bukhari ameweka hadithi nyingine, aliweka hadithi mbili. Nyingine akasema hadathana Qabisa ibn Uqba qala hadathana Sufyan an al-A'mash an Abdullah ibn Murrah an Masruq an Abdullah ibn Amr anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala. Hadithi hii ya pili Al-Imam al-Bukhari alipokea kwa mlolongo wa wapokezi wanafika mpaka kwa Abdullah ibn Amri, sahaba mwema, Allah mridhie. Abdullah ibn Amri anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, anasema Mtume amesema arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa, watu wa sampuli nne au vitu vinne, atakaye kuwa navyo huyo ni munafiki mbichi.
Huyo ni munafiki kabisa, kapikwa. Waman kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun min an-nifaqi hatta yada'aha, na atakayekuwa na kipengele kimoja katika hivyo, yeye atakuwa afadhali yake, atakuwa na kipengele cha unafiki mpaka kiache. Vitu vinne ukiwa navyo wewe ni mnafiki, umepikwa ukawiva. Yaani tusimtafutie mnafiki sehemu nyingine, hapo kwako unafiki unalala na unaamka. Lakini atakayekuwa na kimoja katika hivi, huyo yuko na kipengele cha unafiki, yaani angaliki mbichi, angali na kaunafiki kaubi, angali mbichi mbichi kwa unafiki, angali mwanafunzi. Lakini na yeye inabidi akiache hicho kipengele hata kiwa ni kimoja. Idha atumina khana, anapoaminiwa hufanya khiana, kama jinsi kilivyotangulia kwenye hadithi ya mwanzo, hichi kipo. Wa idha haddatha kadhab, anaposema husema uongo, na hichi kimetangulia kwenye hadithi ya mwanzo. Maanake tungali na vitatu, kwa sababu hivi vinaingiliana. Wa idha ahada ghadar, wa idha ahada ghadar, na anapokubaliana huvunja. Kwa tofauti, anapoahidi huvunja na anapokubaliana huvunja, vitu viwili tofauti. Kuahidi, unaweza kumwahidi mtu atakupa pesa usimpi. Unaweza kumwahidi mtu atakutembelea usimtembelee. Huko ni kuahidi, lakini kukubaliana haso hivyo. Kukubaliana ni vitu, ni mkataba baina yenu, mnakula. Mfano mkataba wa ndoa, yani ndoa ni mkataba shekhe, ni makubaliano. Mimi nakuoa kwa kitabu na sunna, manake nitatimiza zile haki zako mwanamke na mwanamke atatimiza zile haki zako mwanaume. Huko ndio kukubaliana. Sasa atakayevunja haki za mmoja katika hao wawili, huyu ni mnafiki. Au mnakubaliana kusalimishana, eh bwana, usituvamii, msituvamii, huko ni kukubaliana. Au mnaandikiana, huko ni kukubaliana. Mwenye anavunja huyu ni mnafiki. Kwa hiyo hichi kipengele hakiko kwenye kipengele cha kwanza, hakiko kwenye kipengele cha kwanza. Tofauti na vipengele vinne sasa. Kipengele cha kwanza kuvunja, yani manake kufanya khiana unapoaminiwa. Kipengele cha pili kusema uongo unapozungumza. Kipengele cha tatu kuvunja ahadi unapopewa ahadi. Kipengele cha nne ndio hichi, yani kipengele cha tatu kiko kwenye hadithi ya utangulizi. Kipengele cha nne ndio hichi hapa, mnapokubaliana hutimizi. Pako kukubaliana ahadi, kupeana ahadi unavunja, na pako kukubaliana hutimizi. Wa idha khasama fajar. Kipengele cha mwisho, anapogombana anakuwa muovu. Kwa hiyo vipengele vyote vinakuwa vinne, manake leo vinakuwa vitano, manake leo tunapata alama za unafiki tano. Afwan.
Utapewa likaanga sombe ya kukaangwa nyumbani. Unajua sombe ya kukaangwa nyumbani, ikaange alafu itwange na uikule. Uipike mbio mbio, lakini ukishaikaanga afu imeikaa muda.
Naam. Kwa hiyo tukufu wa Kiislamu, tuko na vipengele vitano kwenye hadithi mbili alizoandika Imam al-Bukhari leo, alama za wanafiki. Ukizihifadhi hizi alama tano utamjua munafiki, hata kusumbua tena. Hutoenda kumwekesha pesa yako baada ya kumjua huyo mtu, hutoenda kumuoza binti yako baada ya kumjua huyo, hutoenda kuolewa naye wala hutoenda kumuoa kumjua, wala hutotaamal naye, hutokubaliana naye, hutomfanya rafiki wa karibu, hutomwekesha amana, hutomwekesha siri. Hizi alama tano ukizikuta kwa mtu, jikinge naye shekhe, usimuuzi. Qala Sha'bi, anasema Imamu Sha'bi, man zawaja karimatahu min fajir faqad qata'a rahimaha, atakayemuozesha binti yake mpendwa wake kwa mtu muovu atakuwa amevunja udugu wa binti wake. Maana utakuwa ulivunja udugu wewe na binti yako. Ukimuozesha binti yako kwa mtu muovu ulivunja udugu naye, ulivunja ukoo wake. Kwa hiyo hizi alama tano ukizikuta kwa mtu usimuozeshe. Ukizikuta hizi alama kwa mtu usimuoe. Sababu na wanawake wanaweza kuwa na hizi alama. Ukizikuta hizi alama kwa mtu usimwekeshe siri yako. Ukizikuta hizi alama tano kwa mtu usikubaliane naye mkataba, usiaidiani naye, usimfanye rafiki, na mambo yengine ambayo ni mengi yanahitajika kwenye jamii. Alama tano. Kabla sijaleta uchambuzi wa al-Imam bin Hajar al-Asqalani rahimahullah, acha nizikurudilie vizuri, zinukuu ziandike hapo ulipo, kwa sababu zinasahaulika mara nyingi. Alama ya kwanza ya munafiki kusema uongo. Ukiona mtu ana tabia ya kusema uongo, nani ambaye hajasemaga uongo? Ndio utasikia sasa hayo kwenye darasa, tutayapanua. Je, ni kila uongo au ni kiwango gani cha uongo mtu akisema ashakuwa munafiki? Alama ya pili ni mtu ambaye akiahidi anavunja. Ni ahadi gani? Mbona leo watu wenye kuvunja ahadi ni wengi tu. Harusi zetu za leo zote wakikwambia saa 8 itaanza saa 9, wakikwambia saa 7 itaanza saa 8. Msikitini penyewe wanavunja ahadi, unakutana saa tutasali na nusu, watu wanasali na 35. Bali hata madarasa yenyewe wakati tunasema top inaanza dakika 10. Sasa tuelewesheni hapo ni kuvunja ahadi kivipi? Wafate vizuri hapo, maana kama hatukupachambua tutakutana sisi wote tumeingia katika wanafiki. Wallahu almusta'an. Allah tusaidie na tukinge tusiwe miongoni mwao na tukwamue kwa kweli. Tatu, alama ya tatu ya munafiki, anapokubaliana hatimizi. Anapokubaliana hatimizi. Yaani maana yake ni kitu fulani mmekubaliana, sio ahadi. Ahadi ni mimi nitakupa kitu mfano, au mimi nitakufanyia kitu, au mimi nitakutimizia kitu. Hiyo ndio ahadi. Lakini kukubaliana ni mimi na wewe, ni mufaala, mimi na wewe, ni kitu ambacho tumekubaliana mimi na wewe, tutatendeana, inabidi utimize. Hiyo ni sampuli ya tatu. Yaani kama kukubaliana, mfano ndoa, mmeoana, mimi nina haki zako nitakutimizia na wewe una haki zangu utanitimizia. Huko ndio kukubaliana. Anayevunja haya na yeye ni katika munafiki, na yeye ni katika wanafiki.
Na alama yake ya nne, anapoaminiwa kufanya khiana. Unamwamini mtu, unasema huyu mtu wallahi namkubali na namwamini, hakufanyia khiana. Mfano, bwana, huyu mtu mimi naona anahifadhi siri. Unampa mtu siri yako, kumbe imezagaa dunia. Hiyo ni alama ya unafiki. Au unamchungisha mtu binti yako, anamharibu, huyu ni munafiki Sheikh, alama ya unafiki. Au unakuja kumwekesha mtu pesa, ewa ni pesa yangu niwekee, nitaichukua siku kadhaa, anakula. Na hizi habari tunazisikia kwenye maasosiasio mengi, watu wanaliana pesa hivi hivi Sheikh, unakuwekesha hela kwenye asosiasio ya kwao, kwenye taasisi yao, wao wanajua kama umezihifadhi, kumbe unaziteremsha, unajipa pole. Na inatokea kwenye baadhi ya watu wanakutana mtu anampa hela za mayatima, wafikishiwe mayatima, anakula, au anampa mtu atengeneze msikiti, anakula. Hiyo ni alama ya unafiki ya nne. Alama ya unafiki ya tano, anapogombana hufanya ugomvi. Anapogombana hufanya uovu. Anapogombana hufanya uovu. Mbona tuelewe? Kwa sababu mtu akigombana si ndio uovu huyo? Sikiliza anachomaanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamaanisha hivi, munafiki ni yule ambaye anapogombana anafanya ugomvi kivipi? Unaona, unaweza ukagombana na mwenzako, mkagombana tu, mmekosana tu, kuna mambo ambayo hamkuelewana, basi ugomvi huo unabakia pale pale. Lakini sasa munafiki sio hivyo. Munafiki mkigombana anafika anachimbua kila kitu. Mimi na wewe ugomvi wetu ilikuwa tu ni hela yangu kunipa nikakukasirikia, tukasirikiana. Sasa ndio unasikia unanitapakaza, unanisema sehemu yote, unanisema vibaya. Huo ni munafiki. Tukigombana kuhusu pesa, yaishia hapo kwenye pesa. So uchimbue na wengine kwanza, aka huyu jamaa msione, usiseme kama ni kwa sababu ya pesa tu. Huyu jamaa mimi na yeye niko na mambo yake mengi, nikikupeni hapo mtabaki mdomo wazi. Anamwaga mambo yote ambayo labda baina yenu mmekuwa mnawekeana siri zenu, anawamwagia watu. Kwa nini? Kwa sababu ya ugomvi mmoja. Ndio uovu huyo, kama jinsi Allah alivyotuambia kwenye Qur'an, kwenye Sura Al-Maida akasema, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kugombana na mtu kusikufanyi ukashindwa kuwa mwadilifu. Unaweza kugombana na mtu ukamnyang'anya haki zake zote, hiyo inakuwa sasa ni unafiki. Ukimnyang'anya haki zake zote inakuwa ni unafiki. Bakia pale pale katika ugomvi wewe. Na watu wengi wako katika hii sampuli. Watu wengi wako katika hii sampuli. Akigombana na mtu inafika na kuwa ule mtu ni mbaya kuanzia kwenye A mpaka kwenye Z, kuanzia kwenye alif mpaka kwenye ya, ni mbaya. Au mtu mwingine mnapogombana naye, yani akikutukana yeye kitusi chake, hutorudi tena kutingisha mdomo. Wewe mfano unamwambia mtu mbwa, anakuambia mbwa ni wewe na mama yako na baba yako na familia yako yote. Utasema hii ni alama ya unafiki. Mtu mwema anaweza kaingiliwa na binadamu, kagombana na mwenzake, wakakusana kirai, maneno yakapishana kidogo, lakini khalas, ubishi ugomvi wao unaishia pale pale, kesho kesho kutwa wanasameheana. Lakini munafiki sio hivyo, anafika anazidisha kipimo. Kwa hiyo alama leo tumepata za unafiki tano hizo nimekwambia. Tumsikilize Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, tuwekee na tupanulie kwa urefu. Kwa kweli tuko na faida nyingi tumeziandaa, na huenda saa yetu limoja ila leo isituruhusu kumaliza mlango wa leo kutokana na tulibanwa na mambo mengi, lakini acha tuzungumze zile ambazo tutawafikishwa na Allah tabaraka wa taala, ambapo tutakapo saa ikifikia tunaishia hapo. Anasema al-Imam Ibn Hajar kwenye Fathu Al-Bari kwenye karatasi ya 559 kwenye chapa yangu hii hapa ya Darul Muayyad, na watu ambao watakuwa na hii chapa nyingine ya Darul Maarifa watapata ni karatasi ya 89 mujallad wa kwanza. Anasema Ibn Hajar Huku chini amesema tabaahu Shu'batu anil A'mash, yani maneno ya Imamu al-Bukhari anasema kwamba pako mutabaa katika huyo upokezi, yani kuna waliupiga jeki. Al-Imamu Shu'ba alimpiga jeki Sufyan, akachukua naye kwa Al-A'mash. Ili jambo kilisikia kwenye elimu ya hadithi inaweza likaona kama halina nafasi, lakini nafasi kubwa, kwa sababu mutabaa unaongeza nguvu kwenye hadithi, yani maana yake kupigwa jeki. Na wewe unakumbuka kwamba ukipata fatwa kisha ukasikia mwingine anaisema, mwingine anaisema, na kuna nguvu. Kuna sauti ambayo imenifikia juzi juzi hapa, mwana mama anauliza swali je, inajuzu kutoga kwenye pua? Kisha anasema nataka niwaulize mashehe watatu. Yani ndio atakaye na washehe watatu akimwambia. Sio kama maneno yakiwa na wengi yanakuwa na nguvu kiasi fulani. Asema Ibn Hajar rahimahullah, qawluhu babu alamati almunafiq, mlango alama za wanafiq. Lamma qaddama anna maratib alkufri mutafawita wa kadhalika adh-dhulm atba'uhu bi anna an-nifaq kadhalik. Anasema milango iliyoisha Al-Imam al-Bukhari rahimahullah kakadimisha kwamba ukafiri ni vipengele tofauti, akatusimulia kwamba pia na kudhulumu na vyenyewe ni vipengele tofauti. Leo anatuelimisha kwamba na unafiki ndio hivyo, unafiki na wenyewe ni vipengele tofauti. Waqala Sheikh Muhyiddin, yani anakusudia al-Imam an-Nawawi, yani Sheikh Muhyiddin Imam an-Nawawi, muradu al-Bukhari bihadhihi tarjama anna al-maasi, hapa kwangu pako kosa kwenye kitabu changu hichi Darul Muayyad pako kosa, anna al-asi, na hilo alieleweki, kajisaidiza kwenye Darul Maarifa, anna al-maasi tunqisu al-iman. Asema Sheikh Muhyiddin Imam an-Nawawi, Al-Imam al-Bukhari muradi wake, malengo yake ya huyu mlango, eti mlango wa alama ya unafiki, mlango wa alama za munafiq, anataka kutuambia kwamba maasi hupunguza imani, kama anna ta'ata tazidu, kama anna ta'ata tuzidu, kama jinsi vitendo vizuri vinazidisha imani. Sawa. Maasi, ukifanya maasi imani inaendelea kupungua, na ukifanya vitu vya kheri imani inaendelea inaongezeka. Kwa hiyo utamjulia mwanaimani kwa vitendo vingi vya kheri. Hilo swali tuliwahi kuulizwa, tuuliza imani ni nini na Uislamu ni nini? Tukajibu, na leo tunarudilia. Ukitaka kumjua mwanaimani ni yule ambaye anakithirisha kufanya vitendo vingi vizuri, yule ambaye anazingatia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la tahqiranna min alma'rufi shay'a, usizarau jambo lizuri hata limoja, walau an talqa akhaka biwajhin talq, hata kama ni kukutana ndugu yako ukamtabasamia, yani ndugu yako anitabasamia ananifurahia, yani ukamfikia mwenzako ukacheka ukafurahi ukatabasamu na yeye akafurahi, hilo usilizarau Sheikh. Kuna watu wengine akutana na watu wanakuja uso kujamana, kasirika, una stress. Katika alama ya imani usizarau na hako. Kila kitu ambacho unajua ni kizuri kimehamasishwa kwenye kitabu na sunna, au ada imekisapoti na watu wakakikubali na sheria ikakikubali, au akili imekisapoti sheria haikukipinga, basi kifanye katika alama ya imani. Pia maasi yanapunguza imani. Ukiona mtu afanya maasi, imani yake ni pungufu. Waqala al-Kirmani, Munasabatu hadha albab likitabi al-iman anna nifaqa alamatu adami al-iman, maambatano ya mlango huyu kwenye kitabu al-iman. Sisi tunazungumzia masala ya imani, tunaleta milango mingi ya kuhusu imani. Imekuwa vipi tunazungumzia kuhusu imani, uletwe mlango wa alama za wanafiki? Al-Imam Kirmani anakujibu anasema ni kukudalilisha kwamba unafiki ni alama ya mtu kukosa imani, au liyulama minhu anna ba'd an-nifaq kufrun duna kufr. Au Imamu al-Bukhari ameuleta huu mlango kutuambia kwamba baadhi ya unafiki ni ukafiri usiokuwa ukafiri. Tumesoma kule katika milango iliyoisha kwamba kwa ukafiri usiokuwa ukafiri au ukafiri chini ya ukafiri, maanake ukafiri usiomtoa mtu katika Uislamu. Wanifaqu lughatan mukhalafatu albatin lidhahir. Mtu anaweza kasema sasa nataka nijue kwanza maana ya unafiki, maana tunasikia hili neno watu wanaitana, watu wanapenda kuitana sana munafiki, munafiki. Ukifanya tu kakosa kadogo munafiki, ukigombana na mtu ashakuita munafiki. Tunataka utujulishe unafiki ni nini, maana unafiki ni nini? Anasema unafiki ni undani kukhalifu, kupinga uinje. Ndio unafiki lugha, eh? Lugha kila wakati ambao uwinje wa mtu na undani wake tofauti, huyo ni mnafiki. Yalqaka biwajhi Abi Bakr wa qalbi Abi Lahab au Abi Jahl, shaytanun rajimun fi mahdarihi, malakun karimun fi madharihi. Ndio unafiki kilugha, ni yule mtu anakutana na wewe kwa uso wa Abu Bakr, kutana naye nje, yani unamuona huyu mtu ni Abu Bakr Siddiq, amekuja wakati wetu, amefufuka, lakini roho yake ni Abu Jahl au Abu Lahab. Tu unafiki huo. Mtu ni sheitani aliyofukuzwa kwenye rehema za Allah, akiwa siri, akiwa mafichoni, lakini akiwa mbele za macho ya watu ni malaika mtukufu. Huyo ndio mnafiki kilugha, eh? Kwa hiyo maana ya lugha inakuwa ni pana. Yaani mtu hata akikufanyia wayamkuruna kitimbi kwenye siri cha kawaida tu cha kidunia, akisha uinja akikuonyesha sura nzuri, huyo anakuwa ni mnafiki kilugha. Ijapokuwa kwenye sheria mpaka achunguzwe, je, ni munafiki kweli? Kwa sababu kuna wakati mtu anaruhusiwa siri afanye wengine, dhahiri afanye kinyume, na kuna wakati anaruhusiwa hivyo, sheria inakusapoti, kama jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na Aisha radhiallahu anha, pakaja jamaa mmoja akapisha hodi, Mtume akasema man, nani ule jamaa? Akajisema. Mtume akamwambia Aisha, huyu jamaa ni fajirun fasiqun, huyu mtu ni mtu muovu, mtu mbaya. Mtume akamkaribisha yule mtu, akamfungulia mlango, akampokea kwa mapokezi makubwa ya taadhima na heshima, karibu. Ule mtu alipoenda, Aisha akamshangaa Mtume, wewe ulimsema vibaya, kisha unampokea kama rafiki yako wa karibu aje? Maanake mbele ya macho yangu umemsema vibaya. Alipoenda alipoingia ukamuonesha uzuri. Ni aje? Mbona sielewi? Sisi ndio tunasoma kama unafiki ndio huyo, mmetufundisha nyinyi. Unaona, Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume, mke mwema, anamuuliza Mtume jambo anaona kama si lenyewe, Sheikh. Na wewe mwanamke usiseme tu jambo la mume wangu akifanya ndio lenyewe. Kuna jambo lingine muulize, au mwalimu wako muulize.
Ukiona amefanya jambo ambalo umezoea au umesoma kinyume nalo, Aisha anamuuliza Mtume akampa faida sallallahu alaihi wasallam. Kaambia Aisha radhiallahu anha, katika alama za watu motoni ni ule mtu ambaye watu wanamuogopa kwa yani watu wanamuogopa kwa kuogopa sharia yake. Yani watu wanamuogopa kwa kuogopa sharia yake. Huyu mtu tukimgusa si tunaumia, watu wanaamua kumwacha. Hakuna mtu anafanya kosa wanaogopa kumwambia, sio kwa watu. Unajua bwana, nikijitia kumwambia huyu atanifungia maji na mataa. Huyu naye iko na alama ya unafiki. Huyu mwenye anaogopa ndo ana alama ya unafiki. Kuna mtu unajua, mimi nikijitia kusubutu kumwambia huyu atanifanyia uadui mpaka nitajuta mimi. Sio kwa watu tunawajua na sisi kwa majina tukiamua kuwataja, na tukiwataja itakuwa ni makosa, itakuwa ni kuwateta, lakini wanajulikana. Wewe labda katika maisha yako ushakutana na mtu kama huyu au unamjua. Kwa hiyo tunataja tu sifa kwa sifa, utajua majina. Kwa hiyo kuna wakati uwinje unakhalifu undani, lakini mtu sio mnafiki. Anasema faida ya pili hii faida ya pili nyeti sana sana sana. Mbona tunasikia kwenye Qur'ani Allah anasema innal munafiqina fi darki al-asfal, wanafiki wako kwenye foundation, fondasio ya moto wa jahannam, kule kwenye chimbuko, kule kwenye yani kwenye mawe ya jahannam, ndio penye wanafiki wako. Maanake wanafiki wana adhabu kali kuliko hata washirikina. Sasa hivi kweli mtu akisema uongo ndio adhabu yake hiyo? Mtu kuwa tu muongo, labda mtu kuvunja ahadi, labda mtu kuwa na khiana, kweli ndio adhabu yake kwenye fondasio ya moto wa jahannam? Kwenye Sura Al-Baqara Allah aliwatengenezea vipondo vingi wanafiki, mpaka akasema wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun ulaika alladhina ishtaraw al-kufra au ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bilhuda wal-adhaba bilmaghfira. Wanafiki ni wale wakikutana na waaminifu, si tukuamini, wakutana na mashaitani wao wanasema tuko pamoja nanyi. Shao ndio wamenunua uovu kwa uongofu. Kwa kifupi, Allah tabaraka taala kwenye Qur'an anakariri kama wanafiki ni makafiri. Sasa hivi kweli mtu akisema uongo anakuwa kafiri? Mtu akivunja ahadi anakuwa kafiri? Mtu akifanya khiana anakuwa kafiri? Mbona nyinyi mshatuambia kama maasi yamkufurishi mtu? Ndo hii faida ya pili, jibu ya hilo swali. Sema Ibn Hajar, fa in kana fi i'tiqadi al-iman fa huwa nifaqu al-kufr wa illa fa huwa nifaqu al-amal. Ikiwa kwamba mtu anafanya unafiki kwenye itikadi, unadhihirisha itikadi ya Uislamu, unadhihirisha itikadi ya Uislamu, akida ya Uislamu, mimi ni Muislamu, nakubali Allah ni mmoja, na mimi ni mtoto wa Kiislamu, unadhihirishia Uislamu hivyo, lakini huku ndani kwenye roho yako unaitakidi kwamba Yesu ni Mungu, unaitakidi kwamba Kristo wako kwenye haki. Huyu ni unafiki mkubwa na motoni unaingia na hautotokaga, na huyu ni ukafiri mtupu. Lakini ikiwa ni unafiki kwenye vitendo, inakuwa wewe hujakuwa munafiki ukafiri, sio unafiki mkubwa, ni unafiki mdogo au kutoka kwenye Uislamu. Maanake kama mtu ni muongo au mtu ni mfanya khiana, na zile alama za kubakia tatu zilizobakia zote tano zile ni katika unafiki mdogo, mtu hawi kafiri. Haya ni mambo ambayo watu wanayachanganya sana, yahifadhi wafikishie watu, maana hilo swali lishawahi kunijia. Wa yadkhulu fihi alfi'l wat-tark wa tatafawatu maratibuhu. Unaona, katika unafiki mdogo pako ule unafiki wa kuacha, kiacha kitu na kuwa munafiki, pako unafiki wa kufanya, ukifanya kitu na kuwa munafiki. Na pia unafiki unatofautiana daraja. Kuna mtu anakuwa ni munafiki kweli kweli, Kuna mtu anakuwa na pasenti fulani za unafiki. Tuliposema ukifanya kitu unakuwa unafiki. Katika hivi vitu kichunguza pako ni vitu vya kufanya, mathalan unasema sema na uongo, unafiki. Pako vitu vya kuacha katika hizi alama tano. Mathalan mtu unaacha ahadi ni unafiki. Naam, hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu tumeruka, amezungumzia kuhusu Suleiman Abu Rabi, tunamwacha. Tuende kwenye qauluhu ayatul munafiq thalathun. Al-ayatu al-alama wa ifradu al-aya imma ala iradati al-jins au anna al-alamata innama tahsul biijtima'i al-thalath wal-awwal alyaqu bi sani'i al-muallif. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia tamshi alama ya munafiki tatu. Kwa nini imekuja alama ya munafiki ni tatu? Kwa nini isiji alama za munafiki ni tatu? Kwa nini iji alama ya munafiki moja, yani alama moja kisha ikaja tatu? Iko stahili iji alama za munafiki, alama za munafiki ni tatu, kwa sababu ni nyingi, tatu ni nyingi. Ibn Hajar anakusaidia hilo swali, anakwambia huenda walikusudia ile jins, yani ile jina, ule unafiki. Unafiki maana yake ule unafiki wenyewe ni mmoja unafiki, lakini una vipengele vingi, Au huenda wanakusudia kusema mtu awe munafiki ni mpaka vile vipengele vingi vikusanyike. Anasema na tafsiri ya kwanza ndiyo inaonekana kwamba ndiyo malengo ya Imamu al-Bukhari. Tafsiri gani? Ya kwamba alikusudia ule unafiki wenyewe, jina la unafiki, mwili wa unafiki. Walihadha tarjama biljam wa aqaba bilmatni shahidi lidhalik. Shahidi wa hilo utamwona Imamu al-Bukhari aliweka mlango wake akaweka wingi, babu alamati almunafiq, mlango wa alama za wanafiki. Hakusema mlango wa alama ya wanafiki, mlango wa alama za wanafiki. Kisha akafanya hadithi ya alama za munafiki ni tatu. Ni dalili ya kuonyesha kwamba alikusudia ule mwili wa unafiki, ile jina la unafiki. Waqad rawahu Abu Awana fi sahihihi bilafz, bali alivyoleta mlango kwa wingi, kuna matamshi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Alipokea Abu Awana kwa sahihi yake, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, alamatul munafiq thalatha, alama za munafiki ni tatu. Badala ya kusema alama ya munafiki ni tatu, akasema alama za munafiki ni tatu. Ni dalili ya kuonyesha kwamba unafiki uko na vipengele vingi. Hiyo ni faida ya tatu. Faida ya nne na yenyewe ni nyeti. Leo mashallah hapa takuwa faida nyingi za kielimu na sidhani kama zitakuwa kwenye darasa la leo, labda darasa lingine. Ni faida zenye watu wanahitaji kwa leo. Sikia faida ya nne. Hii faida ya nne unaweza kuwa unajiuliza kwenye akili yako, hata na mimi nilikuwa naijiuliza hii faida. Nimefaidika leo na kabla nilikuwa nimefaidika. Je, alama za wanafiki zinakuwa ni tatu tu? Kwa sababu hii hadithi mashallah imezagaa kwa watu wengi. Alama za wanafiki watatu ni tatu. Hata watu wa kawaida wenye wasigi madarasa hizi alama wanazijua hizi alama, bali hata kwenye miziki ya taarabu zinawekwa kwenye mafumbo ya watu ambao si watu wa mbinguni, watu wa duniani, wanaweka mafumbo yao kwenye stati, kwenye maprofili na kwenye mazungumzo yao, wanatumia alama za wanafiki ni tatu. Kwa hiyo mtu anaweza kujiuliza sasa, ni tatu tu? Mtume amesema ni tatu, ni tatu, hamna zingine? Hilo ni swali ambalo mtu anaweza kujiuliza, ni nyeti kweli, kwa sababu kuna mtu anaweza kujia hapa alama za wanafiki 50, Mwingine akuja kupa alama za wanafiki 70. Kuna khutba ya mmoja katika maduati nimewahi kuona eti anazungumzia alama za wanafiki kama ni 20, kumbuki. Alimuhimu anazifikisha kwenye wingi. Ndio swali linakuja, je, ni tatu tu? Ibn Hajar anakusaidia anakuambia, fa in qila dhahiruhu alhasr fi thalath fakayfa jaa fi alhadith alakhar bilafz arba'un man kunna fihi. Hii hadithi ya Abu Huraira winje wake ni kwamba alama za wanafiki ni tatu hazizidi, lakini vipi imekuja hadithi nyingine chini yake ya Abdullah bin Amr ikaonyesha kama ni nne? Anakujibu Ibn Hajar kwenye karatasi ya 560 anasema ajaba al-Qurtubi bihtimal annahu istajadda lahu sallallahu alayhi wasallam min al-ilm bikhisalihim ma lam yakun indah. Imam Qurtubi anakujibu navyodhihirika, wallahu aalam, itakuwa ni Qurtubi sahibu al-Mufhim, mwalimu wa Qurtubi aliyeandika tafsiri, ndio inavyodhihirika, kwa sababu Ibn Hajar ananukulu mara nyingi kwake, na yeye kuna kitabu cha Al-Mufhim ana sahih, anasharhisha Sahih Muslim. Sasa inavyodhihirika itakuwa ni yeye mwalimu wa yule ambaye yuko na tafsiri Qurtubi. Unasikia sikia tafsiri Qurtubi, tafsiri Qurtubi, mwalimu wake sasa ndio huyu hapa. Sababu Qurtuba ni kijiji cha Hispania. Sasa kila alim katika ile kijiji anaweza kaitwa Qurtubi. Anasema ajaba al-Qurtubi, amejibu Imamu al-Qurtubi bihtimal annahu istajadda lahu sallallahu alaihi wasallam min al-ilm bikhisalihim ma lam yakun indah. Anakujibia anakwambia Al-Qurtubi rahimahullah, inaonekana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo alikuwa anajua alama za wanafiki ni tatu tu, ndo akasema, lakini baadaye akapata elimu ya ziada, akafika anaongeza vipengele vingine zikawa alama nne. Wa aqul, lakini Ibn Hajar aliboresha majibu zaidi akasema laisa baina alhadithaini taarud liannahu lam yalzam man adda alkhasla almadhmuma adalla ala kamali nifaq kaunuha alama ala nifaq. Anasema hivyo, anasema kwenye hadithi mbili tukizichunguza hakuna mapingano, hakuna kupingana, kwa sababu hailazimiki yule ambaye kasabia vipengele vibaya vya unafiki, yule ambaye kasabia vipengele vibaya vya unafiki iwe ndiyo ukamilifu wa unafiki. La yalzamu man adda alkhaslata almadhmumata ad-dallata ala kamali an-nifaq kaunuha alama ala an-nifaq, eti kwamba pako vipengele hivi, vipengele vikiwepo mtu inakuwa ni dalili ya unafiki, na pako vitu ambavyo mtu akiwa navyo anakuwa ni munafiki kamili. Lihtimal an takuna alalamat dalatin ala asli an-nifaq, kwani kwa sababu alama zinakuonyesha asili ya unafiki. Walkhaslata zaida idha udifat ila dhalika kamula biha khulusu nifaq. Aya, kile kipengele kilichozidi sasa kikiongezwa katika vile vipengele, alas ndio unafiki unakuwa umekamilika. Haya maneno tuyaweke wazi zaidi. Maana yake pako vipengele Mtume sallallahu alaihi wasallam alivitaja vya unafiki, lakini hakusema kwamba atakayekuwa na kipengele hichi ndio munafiki. Alionyesha kwenye hadithi nyingine kwamba vikikamilika ndio mtu anakuwa munafiki khalis, munafiki aliyewiva. Ala anna fi riwayati Muslim min tariqi al-Ala ibn Abd al-Rahman an abihi an Abi Hurairata an Abi Hurairata ma yadullu ala iradati adami al-hasr. Hichi nampendeaga Ibn Hajar hichi.
anajitahidi kabisa utafutia na dalili. Hilo ni jibu hilo. Kama haukulielewa hilo jibu na haukutosheka nalo, la pili ni hili. Tukisalimisha kama hizi hadithi mbili zinaonekana kupingana, hii inasema kama alama ni tatu, hii inasema alama ni nne. Tunasema kwamba pako matamshi ya hii hadithi ya Abu Huraira tena katika upokezi wa Muslim, dalili ya kuonyesha kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukusudia kwamba alama za wanafiki ni tatu tu, akasema min alamati almunafiq thalathu, min alamati almunafiq thalathu. Mtume alisema hivyo sallallahu alaihi wasallam, katika alama za wanafiki tatu, katika maana pako zingine nyingi. Kwa hiyo tupata faida kutoka kwa Kiislamu kwamba alama za unafiki na za wanafiki sio tatu, ziko nyingi. Mtu atakapokuletea nazo, cha muhimu tu akupe hoja. Mtu akikuongezea alama za unafiki zaidi ya hizi, akupe hoja. Akupa hoja kathibiti, basi inaongezeka hiyo alama ya unafiki, japokuwa hapa kwenye hadithi Mtume kuitaja. Anaendelea sema wakadha akhraja at-Tabarani fi al-Awsat min hadith Abi Sa'id al-Khudri wa idha humila al-lafdhu al-awwal ala hadha lam yarid as-su'al. Hivyo al-Imam at-Tabarani kaandika kwenye kitabu chake al-Awsat katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri kwa hayo matamshi katika alama za wanafiki ni hizi hapa zingine. Kwa hiyo tukichukua matamshi tukayaweka katika huyu upokezi wetu wa leo, tayari lile swali la kusema je, alama za wanafiki ni hizi hizi? Mbona Mtume alionyesha kama ni hizi hizi tatu? Kwa nini watu wengine wanatoaga zingine wapi? Hilo swali halitakuja. Fayakunu qad akhbara bi ba'd al-alamati fi waqtin wa bi ba'dha fi waqtin akhar, kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja alama za wanafiki wakati fulani akataja hizi na wakati mwingine akataja zingine. Kama jinsi mtu anaweza akatoa mada moja ukazungumza hiyo mada hivi, ukazungumza kwa ufupi, siku nyingine ukaongeza vingine. Ewa, hii mada ushaga kutoa bado umeongeza vingine, inakubalika kielimu. Kwa Mtume swalla sallam mwanzo akasema alama za wanafiki ni tatu, baadaye akazizidisha. Waqala al-Qurtubi aidan wan-Nawawi, Imam al-Qurtubi anasema hasala min majmu'i riwayatayn khamsu khisal. Aha, katika hizi hadithi mbili tumepata alama za wanafiki tano. Nimezisema mwanzo wa darasa, nitazirudilia. Tukikuachia useme tano kivipi, zinaweza kukuchanganya. Asema Ibn Hajar rahimahullah, liannahuma tawaradata an alkadhib fi alhadith walkhiyana fi alamana, kwa sababu hadithi mbili au upokezi miwili umezungumzia kuhusu uongo katika maneno na khiana katika amana. Mbili hizo. Wazada al-awwal al-khulfa fi al-wa'd, hadithi ya kwanza ikafika nazidisha kuvunja ahadi. Wathani al-ghadru fi al-muahada, hadithi ya pili ikazidisha kutowajibika na makubaliano. Walfujur fil khusuma, na uovu katika ugomvi. Zimekuwa tano hizo, tunazirudilia tena, tulikuwa tushazisema mwanzo wa darasa, lakini tunarudilia kwenye lichelewa. Alama za wanafiki kwenye darasa la leo tumepata tano. Ya kwanza ndo baba lao, uongo katika kuhadisia. Yani maanake yeye akiwa na habari ikiwa ni ukweli atazizidisha tu, na kuna wakati analeta ambayo haipo. Idha kunta kadhuban fakun dhakura. Mwarabu mmoja asemaga neno lizuri kweli, ukioga muongo jitahidi basi unakumbuka.
Kwa sababu ukiwa muongo mwenye kusahau, wallahi wanakukamata mapema. Huyu jana alituambia hivi, mbona leo unabadilisha? Watu wanafanya kugundua kumbe uko muongo. Kwa hiyo ukiwa muongo jitahidi basi unakumbuka, kukamata itakuwa ni vigumu. Baba lao katika mama wa alama za unafiki, uongo katika kuhadisia, kuhabarisha. Na hili kwa darasa leo watu walipanua sana, maana uongo na maneno, lakini litakalokuja inshallah. Leo tunapita tu murura alkiram, murura alkiram, tunapita tu tunaenda. Kwa hiyo alama ziko tano za leo, zizingatie, zihifadhi, uwe nazo kwenye kae lako, daftari lako, ili usiende kutahamal na mtu, usiende kutumika na mtu ambaye anazo atakuja kukuumiza. Ya kwanza, mama lao, baba lao anapohabarisha uongo husema. Ya pili, khiana kwenye amana. Unamwamini mtu anakufanyia khiana, Sheikh. Sawa. Tatu, kuvunja ahadi. Hii ya kuvunja ahadi leo inabidi tuimalize, tuitoke, tusiache, maana inatugusa sana wana wa Afrika. Na mtu unapanga ahadi yako umevunja, Sheikh. Harusi yetu saa 7:30 inakuwa saa 8:30. Darsa letu saa 2 kamili inakuwa saa 2:10. Ndo hizi ili tutalitoka hapa hapa, sikubali mpaka tumelimaliza hivi, tusirushane mawe hivi hivi ya gizani. Kwa hiyo tatu hizo, kuvunja ahadi. Nne, kutowajibika na makubaliano. Hii kutowajibika na makubaliano na kuvunja ahadi sharisha ni vitu viwili tofauti. La mwisho la tano, uovu kwenye ugomvi. Usiwi muovu kwenye ugomvi. Subhanallah, unapogombana na mtu la tajawaz, usizidi, ishie pale pale. Yaani maana ukigombana na mtu usiwi na beef. Sasa kuna watu wengine mnaweza kugombana mkatofautiana rai na beef. Wanasemaga hivi roho zikitofautiana, wanasemaga ndimi zikitofautiana roho zisitofautiana. Tunaweza kutofautiana mimi na wewe ulimi. Mimi naona ni hivi, wewe unaona hapana, sio kweli. Roho zibaki pale pale. Kwa sababu kutofautiana watukufu wa Kiislamu lazima. Kwa ulimi kutofautiana lazima. Ikiwa maswahaba watukufu walikuwa wanatofautiana wao kwa wao, mimi nisikia mtume anasema hivi, hakusema hivi, wanatofautiana kwenye ndimi. Mimi na wewe lazima. Ikiwa ulama na uchamungu wao wote na kujitahidi kwao kote na kutafuta kwao pepo katika kutoa fatwa, wametofautiana kwenye fatwa, vipi mimi na wewe? Ndio maana si aibu wewe kumkhalifu mwalimu wako. Hii inaweza kuwa ndio ulivyoona, unaweza kukutana hata mwalimu yuko kwenye kosa, wewe kwenye haki. Si aibu wewe kutofautiana na mzazi wako. Mzazi wako anasema hivyo, unaona kama alikosea, si aibu. Si aibu kutofautiana na mume wako, alisema hivyo, unaona ni vile. Si aibu kutofautiana na rafiki yako wa karibu, toa rai hiyo, unatoa ile, si aibu Sheikh. Yaani tusiwe na ukorofi, yaani nataka mimi ndio rai yangu, mimi. Mwachie mwenzako atoe rai, na ikiwa kama hakuelewa ya kwako, umeshatoa dalili na hoja hakukuelewa, usimtupe kwenye uovu Sheikh. Ule mtu mbaya, ule hafai, ule mtu tunampa fatwa sikii, au ule mtu nimwambia kadhaa ananipinga, ule mtu wangu mbaya, ule simkubali ule. Kutofautiana rai inawezekana. Tena mtu kabisa unamuonyesha dalili ziko wazi haelewi, inawezekana. Cha muhimu ule mtu roho yake iwe nzuri. Kwa hiyo tumepata alama tano kwa leo za unafiki. Anasema qultu, Ibn Hajar huyo, wa fi riwayati Muslim athani badalu alghadri fi almuahada alkhulf fi alwa'd kama fi alawwal. Kwenye upokezi wa Muslim, badili ya kusema kutowajibika katika makubaliano, kasema kuvunja ahadi kwenye hadithi ya mwanzo. Fakaanna ba'd ar-ruwat tasarrafa fi lafdhihi lianna ma'nahuma qad yattahid, kana kwamba baadhi ya wapokezi Tumia matamshi watakayo wao, kwani kwa sababu kutowajibika kwenye makubaliano na kuvunja ahadi kuna wakati imeweza kuwa ni kitu kimoja. Wa ala hadha falmazid khasla wahida wa hiya alfujur fi alkhusuma. Kwa hiyo tunapata kwamba kipengele kilichozidi ni kimoja, inafika vinakuwa vinne. Ikiwa kama tutashikilia kwamba kutowajibika kwenye makubaliano na kuvunja ahadi ni kitu kimoja, basi itafanya kuwa tano, inafaa kuwa nne. Ile ya nne inakuwa ni kuwa muovu kwenye makubaliano. Alfujur, hii ni faida ya tano. Mtu anaweza akasema uovu, mimi sikia neno uovu, uovu fulani muovu, nataka mniambie maana ya uovu, maana yake nini? Ndio faida ya tano hiyo. Walfujuru almailu anil haq walihtiyal au walihtiyal fi raddihi. Ukisikia nakwambia mtu ni muovu, anakuwa anakusudia ni mtu mwenye kaiacha haki na anafanya ujanja wa kuiacha. Huyo ndio mtu muovu. Muovu ni mtu mwenye haitaki haki, hafati haki na anafanya ujanja aiache, anafanya mbinu za kuacha, maana yake anashaijua, hajui kama ni haki, lakini anafanya mbinu ili aache haki. Huyo ni uovu cha. Mfano mtu umeshajua muziki ni haramu, lakini wewe unatafuta fatwa huku na kule, bana sheikh fulani anasema ushajua ni haramu na ushakupa dalili, unatafuta huku na huku ili ujitetee upate muziki. Au mwanamke ushajua kama kutembea na nguo imekosa sharti 8 ni haramu, lakini wewe unafanya hivyo na unatafuta njia za kujitetea, wewe ni uovu. Afadhali yako basi useme hivi, ewa ni maasi, lakini roho imenizidia. Afadhali yako wewe hatakuita munafiki, wewe hatakuita muovu, unakubali roho imekuzidia, wewe ni uovu shekh. Na hapa napendelea nikumbushe kitu kinatokea sana, kisikilize vizuri. Hao ndugu zetu makafiri wa kizungu, wanawake wanapomchukia mwanaume, ameolewa na mwanaume amemchoka, huwa anamwambia wazi, ndugu, nimekuchoka, wachane. Ukikazania umekula kwako. Lakini huyu ni ana uafadhali, japokuwa alifanya kosa, unamchoka mwanaume aje, tumvumilie. Ndugu zetu, dada zetu ambao wanataka kuwaigia hawa, wao wanafanya vibaya. Anakuchoka, hakwambia alikuchoka, anafanya ujanja wa kuonyesha kama wewe ndio una makosa, anakuchokesha shekhe. Si muache tu mtu waziwazi, bwana, nimekuchoka sikutaki, mtu achiendee. Lakini unapitia huku unasema wewe sijui, umefanya kadhaa, analeta sababu nyingi. Sasa ule jamaa anajitahidi basi ajikomboe zile sababu, kumbe ashachoka baada zamani. Unamchokesha huyu mtu, unamchokesha kwanza, unamchokesha yeye atafanya mbinu ili ajikosoe, kumbe mwenzake hautamrudilia. Tatu, watu wanafikiri wanamuelewa vibaya, kumbe yule jamani hivi na hivi. Nne, umemwacha hakupata. Au ya kwanza umemchokesha, pili watu wanamuelewa vibaya, tatu hakupati, umemwacha. Kumbe ungefanya ile la afadhali ukamwambia bana, nimekuchoka, hangeweza kujichokesha. Na watu wote wakiulizia bana, yule mwanamke yake sasa amemchokaga, mambo yamekwisha. Kwa hiyo turudi kwenye dini. Hili linawalenga sana madada ambao wako nchi za magharibi, huwa sio wamefuatilia tabia za wazungu za kuwachoka waume zao, lakini sasa wameshindwa kuchukua tabia yao nyingine nzuri ya kumwambia mtu live, asijichokeshe. Sawa, tumalizie darsa na hii faida, nabakia faida tu moja. Anasema wa hadha qad yandariju fi lkhaslati alula wa hiya alkadhib fi alhadith. Anasema hata hichi kipengele cha kilichoongezwa cha nne kinaweza kikaingia kwenye kile kipengele cha kwanza cha kuwa muongo kwenye habari.
Cha kuwa muongo ni habari. Kwa hiyo vipengele vinabaki vitatu. Maana vipengele vinaweza vikakutana, vimeingiliana, vingiana, vikabakia tena vile vile vipengele vitatu vya Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtu anaweza akavipanua zaidi vikawa zaidi ya vitatu. Yani maana faida ya leo ya mwisho ya sita kwa leo. Kisha tutaendelea darasa siku nyingine. Na hii faida itengee masikio kwa kweli. Kalla matuja, ni mara chache kuipata. Nimeipata mimi nikafurahi na elimu kazidi na nikanenepa, stress zikakwenda. Anasema Ibn Hajar rahimahullah, wa wajhu liqtisar ala hadhihi alalamati thalatha annaha munabbihatun ala ma adaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaja alama za wanafiki tatu, hamna zingine, ni kwa sababu hizi alama tatu, kila alama utakayoleta hizi zinakuelekeza kwayo. Yaani Mtume alikuletea maneno mafupi, hataki kuambia alama 20, alama 50 utazihifadhi aje? Hutazihifadhi, anakuambia tu ni tatu. Chukua zako zingine zote utakutana zinaingia katika hizi hizi tatu. Bado sijaleta faida ile nyeti, ingali nakupeleka taratibu. Idh aslu diyana munhasirun fi thalath, eti kwa sababu asili ya hesabu, asili ya dini, asili ya mwenendo ni kwenye vitu vitatu: alqaulu walfi'lu wanniya, kauli na kitendo na nia kwenye roho, ulimi na viungo vinavyofanya na roho. Fanabaha ala fasadi alqauli bilkadhib, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanabihi, akatuelekeza kwenye uharibifu wa kauli kwa uongo. Kwa hiyo akaonyesha kwamba munafiki unaweza kumjua kwa ulimi wake, wala taarifannahum fi lahni alqawl, kuna mtu umfahamu kwa ncha ya maneno yake au ulimi wake. Kwa hiyo tafuta alama za unafiki zingine, utakutana zimetendwa na ulimi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakuelekeza ya kwanza, munafiki kumjua kunatokamana na ulimi. Wa ala fasadi alfi'l bil khiyana, akafanya nakwambia kwamba pia munafiki utamjua kwa khiana, yani kwenye kitendo. Alama yote ya unafiki utaleta, kama si kauli utakuta ni kitendo. Wa ala fasadi niyya bil khulf, na kwa ufisadi wa nia kwa kuvunja ahadi. Kwa hiyo wanafiki wote au alama zote za unafiki hazitoki katika hivi vitu vitatu, ima kwenye kauli alikufanyia au kwenye kitendo alikufanyia au kwenye nia na roho kakutendea. Hapa sasa ndio ile alama nyeti nilikuwa nakusudia mimi. Je, kuvunja kwetu ahadi tumeingia katika unafiki? Wanaandika kwenye ubao wa msikitini sala ya dhuhuri ni saa 6:30, wao wanasali na dakika 40. Tumevunja harusi hiyo, wanaandika saa 7:30, saa 8:30 harusi zetu. Ni kuvunja ahadi huko. Yani maana yake nakusudia unapata dhambi, unaingia katika unafiki. Kuvunja ahadi ni kuvunja ahadi, inajulikana. Ukisema kamili ni kamili, kija dakika moja umevunja ahadi, ukisema dakika 10 umevunja ahadi. Kwa wana wa Afrika na Waarabu, hii ni kama chakula chao. Kuzidisha dakika 30, 10, 1, 4, 5, wengine wanazidisha saa 2. Wana wa Afrika wamepewa mtihani wao hilo na Waarabu. Allahumma wazungu kwa leo ili wamewafikishwa kwa. Sio vizuri kuwasifia wakafiri, lakini ahyana tunazungumza kwa kunabii. Ukisikia mbaya wako kaweza jambo, sina kuona jitahidi na wewe umshinde. Ndio maana Imam Shafi anasema walaysa kathiran alfa wuddin walakinna aduwa wahid la kathir. Eti kuwa na warafiki 1000 sio wengi, lakini kuwa na adui mmoja ni wengi, ni wengi. Tunaingia kujibu swali. Je, hizi ahadi zetu na sisi tunakuwa wanafiki tunapozidisha? Tenga masikio vizuri.
Hasa mwana wa Afrika na mwana wa Kiarabu, tusikie tunapataga dhambi kwenye mambo yetu. Kama leo darasa la leo tumeanza dakika 4 maskini. Je, tumeingia na tuko kwenye mlango wa unafiki au kuvunja ahadi, tumeandika kamili kwenye dakika 4. Anasema lianna khulf alwa'd la yaqdahu illa idha kana al'azmu alayhi muqarinan lilwa'd. Sawa, hupati dhambi kwa kuvunja ahadi isipokuwa pale ambapo ulipoahidi uliweka nia kama nitavunja. Sawa, hapo ndo unakosa unafiki. Maanake unaandika darsa litakuwa saa 2 kwenye nia yako, hapana, nitaweka na dakika, hapo unapata dhambi na hapo unakuwa katika unafiki. Unaandika kadi za harusi saa 7:30, chini chini nitakuja sana, naandika tu wapi. Na hili linatokeaga kwa baadhi yetu, nasikia mwe andikeni mapema, kweli tutafanya jambo letu, mathalan jambo letu tutalianza saa 4, mwe andikeni saa 3 kwa sababu watu waje mapema. Hiyo ni kosa. Napata hiyo faida kwa leo, hiyo ni kosa. Andikeni wakati sawa sawa. Ili linatokea hata sisi, nakumbuka hata kwenye laidi fulani tulikuwa tumeandaa laidi, watu wakasema bana laidi tutafanya saa ngapi? Wakasema tufanyeni saa 3. Wengine wakasema kile andikeni saa 4, saa 2 kwa sababu watu wanakujaga hadi nikisema saa 3 watu watakuja saa 4, lakini nikisema saa 2 watu watakuja saa 3. Hiyo ni makosa sha. Ni haja na kusaidia. Hii ni faida nyeti, huwezi kuipata hivi hivi. Mimi mwenyewe kwa sijui, nimepata leo, walillahi alhamd. Anasema lianna khalfa alwa'd la yaqdahu illa idha kana al'azmu alayhi muqarinan lilwa'd. Unapata dhambi ya kuvunja ahadi na unashikiliwa kama uko katika wanafiki ukizidisha hilo, ikiwa kama pindi ulipotoa ahadi, pindi ulipoweka ahadi, umeshindikiza kwenye roho yako kwamba utavunja. Ama law kana aziman thumma arada lahu mani'un au bada lahu ra'yun fahadha lam tujad minhu suratu nifaq. Ama mtu ambaye kaweka ahadi yake, masha Allah, atatimiza, lakini baadaye pakajitokeza kikwazo, katazo, au ikamjia rai nyingine kinyume na ile, hapo unakuja kuwa mnafiki na upate dhambi za kuvunja ahadi. Japokuwa baadhi ya ulama wanasema inakuwa ni vizuri, lakini umfahamishe mwenye ahadi yake, asikalia na kungoja, kumbe wewe haupo, au muombe msamaha. Sawa. Mfano, mtu nakubaliana tutakutana saa kadhaa, unawahi kwenye ahadi, njiani unachelewa, ufiki, bisi na kuchelewesha, ilikuwa ni saa 2 kamili, unafika saa 2 na dakika 10, saa 2 na dakika 15, saa 2:30, upate dhambi. Kwani kwa sababu kuna jambo limekuziwia njia, si malengo yako. Au umekuwa umekubaliana na mtu kitu fulani, yaani maana yake umekubaliana na mtu bwana, mimi nitakupa kitu fulani, lakini baadaye ukajiliwa na rai fulani, bana, hiki kitu kimpa huyu mtu, mbona mimi mwenyewe sina. Mfano umekubalia mtu pesa, unaenda kwako, utani ndio uko nazo. Mfano mpigia simu, samahani ndugu yangu, kwa sababu nitakupa zile hela, lakini kutani niko vibaya, utanisamehe bana. Hapo unaiti mnafiki. Sasa kwambia wewe ni mnafiki, amekwisha nikubalia. Wewe ni mnafiki, amekwisha nikubalia. Wewe sio mnafiki. Rai nyingine imemjilia. Kwa maneno kidogo Imamu Ibn Hajar anatupa nafasi, maana nilikuwa nasikitika miaka yote. Ewa, watu tunaingia motoni hivi kwa ahadi sasa. Lakini watukufu wa Kiislamu, mtu usifike na furaha. Wana wa Afrika tusifurahi, kumbe ndio hivyo basi nitakuwa navunja. Jitahidi uwe unatimiza ahadi. Maana yake ukivunja, uvunje imetokea. Kuna watu kuvunja ahadi cha ni makusudi. Wewe mtu unapeana ahadi saa fulani, huwa jiandae. Unangoja muda ukikaribia ndio unajiandaa, unachukua unaenda. Gari na kuchelewesha njiani au baadhi ya mambo yanakukataza, inakuwa ndo tabia yako kila siku, sio vizuri. Japokuwa tuiti munafiki lakini sio vizuri. Hatukuiti munafiki lakini sio vizuri.
Inapendeza mashallah, ujipange mapema, ujiandae mapema, nenda kwenye ahadi. Pakijitokeza sasa baada ya hapo ushajipanga mapema, ushaenda mapema, pakijitokeza mambo mengine sawa, lakini wewe umejitahidi. Qalahu al-Ghazali fi al-Ihya. Imam Ibn Hajar anasema amefaidika kwa Imam al-Ghazali katika hilo, ameandika kwenye kitabu chake Ihya Ulumuddin. Amefaidika kwenye Ihya Ulumuddin, kile kitabu cha al-Imam al-Ghazali rahimahullah. Ni kitabu ambacho kizuri, kitabu kizuri, kina faida nyingi za kielimu mashaallah, na kina baadhi ya mambo ambayo sio mazuri, mpaka al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah amekisifia kwenye vitabu vyake fulani, akikisema hichi kitabu, na ni vizuri tulete maneno ya Ibn Taymiyyah ili watu wapate habari za hichi kitabu, maana kimezagaa kwenye ulimwengu wa wasomaji, kinawafurahishaga sana. Kisikilize hichi kitabu, Kitabu Al-Ihya ya Imam Al-Ghazali, kina faida nyingi tu, elimu nyingi, lakini kuna yangine ambayo sio mazuri. Anakisifia Imam Ibn Taymiyyah, anasema wa kalamuhu fi ihya'i ulumi ddin lil-Ghazali fihi kalamun ghalibuhu jayyid. Ni kitabu wingi, yani maneno yake mengi mazuri, lakin fihi arba mawad fasida, lakini pako pointi nne zenye kuharibu, inabidi uzizingatie. Akisema hichi kitabu maksudi na haya maneno ya nukulu kwa maksudi ya Ibn Taymiyyah, kwa nini? Kwa sababu baadhi ya wapendaji kusoma vitabu wanacho hichi kitabu hawatanabahi kwa haya matatizo, wanafanya maajabu. Kwa hiyo tunasema ili watu watanabahi kwayo. Ukikisoma hicho kitabu utaona hadithi yenye hujawahi kuona. Akwambia pako mada nne ni mbaya, madatun falsafia, kinazungumza mambo ya filosofi sana, na Muislamu ushaingia kwenye filosofi ndio mwanzo wako wa kupotea. Leo tuko na vijana wetu wanazagaza hadharani kwamba hakuna adhabu ya kaburini, kwani kwa sababu kwenye filosofi waliharibikiwa, imewaribisha. Kwa hiyo kwenye kitabu hichi utapata hilo. Wa madatun kalamia, pako pointi ya kuhusu mambo ya bid'a na sapoti bid'a. Wa madatu turahati sufia, iko na maangaiko ya wasufi na upotovu wa kisufi. Wasufi wana upotovu shekh, uongo wa kisufi. Wasufi wana uongo mwingi shekh. Mtu anakuambia eti aliota, mtu anakuambia aliota kwamba baba yake wengine wanapigania chakula, yeye analetea chakula chake yeye hasa, eti kwa sababu mtoto wake anamsomeaga Qur'ani. Turahatu sufia wanatoaga dalili kwenye usingizi wao wasufi. Akiota kitu kwenye ndoto yake, hiyo ni ukweli, hata ikipinge sheria. Wengi miongoni mwao wamepasisha maulidi eti kwa sababu aliota kwenye ndoto zao mtume anapasisha. Ya subhanallah, mtume anasema kullu bid'atin dalal, kila upotovu kila bid'a ni upotovu. Wewe unasema eti umemwota mtume anakuelekeza. Subhanallah. Mtu mwingine anakuambia aliota mtume anapasisha muziki, kwa hiyo muziki ni halali. Mtume swalla salam anakuambia watakuja watu siku ya kiyama, alama za kiyama, watahalalisha zina na nguo za hariri kwa wanaume na pombe na ala za muziki. Kisha wanasema tu ulimuota mtume kwenye usingizi na kuruhusu upige muziki. Subhanallah. Mwingine nampa ushauri kuhusu alitaka kuoa. Ame huyo anataka kumuoa mwanamke, watu wanamjua haiko sawa. Anaambia nimemuota kama ni mwanamke mwema. Wewe acheni mambo yenu. Turahatu sufi katika hicho kitabu utapata. Wa madatun min al-ahadithi mawdu'a, na pointi nyingine mbovu inapatikana katika hichi kitabu ya nne, pako hadithi zilizopachikwa nyingi. Sawa, hicho ndio kitabu ambacho amenukulu kwacho Imamu Ibn Hajar. Na hichi kitabu cha Ihya kina maneno marefu mengi. Imamu Dhahabi amesema vitu vingi, na Imamu Ibn Kathir akasema mambo mengi, Ibn Salah sahib ulumi sahibu kitabu Muqaddima fi ilmu al-mustalah amesema mambo mengi, lakini sio fasi yetu. Almuhimu fahamu kwamba amenukuli faida kwa Imamu al-Ghazali, ni faida nyeti nzuri ambayo mpaka hivi hatujadhihirikiwa dalili inayopinga, kwa hiyo inakuwa ni sahihi. Ndio maana usizani kwamba mtu akiwa ni mbaya hawezi kusema haki, faqad yasduqu al-kadhub. Mtume amesifiaga Ibilisi akasema, Ibilisi anaanza akasema ukweli muongo, muongo wakati anaanza akasema ukweli. Na Sheikh wa Bida kuna wakati anaanza akasema kitu cha ukweli. Sasa haule Sheikh wa Bida kila kitu akisema tunakataa, anza akasema ukweli, lakini sisemi kama tulikuwasikia wa Sheikh wa Bida, lakini namaanisha kwamba kuna wakati Sheikh wa Bida anza akasema kitu cha ukweli, na simaanishi kama Imamu al-Ghazali tumeshamweka katika bid'a au ni maimamu zetu wa zamani umetangulia. Tunasema kwa kauli ya Allah, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, hao ni umati umetutangulia, Allah tawalipa yenye tawalipa. Kwa hiyo hatuwagusi, sisi tunanukulu tu kwa mambo ambayo yanastahili kutahadharisha. Wa fi Tabarani fi hadithi tawil ma yashhadu lahu fafihi min hadithi Salman, anasema katika upokezi wa Tabarani pako hadithi inawafiki haya maneno. Maneno gani? Ya kuonyesha kwamba ukivunja ahadi bila nia mbaya unasameheka. Pako hadithi kutoka kwenye mtume, kwenye matamshi ya mtume inawafiki haya. Eti mtume anasema katika hadithi ya Salman, idha wa'ada wa huwa yuhaddithu nafsahu annahu yukhlif au yukhallif. Idha wa'ada wa huwa yuhaddithu nafsahu annahu yukhallif. Mtu anayepata dhambi ni ule anatoa ahadi na yeye kwenye nafsi yake anajisikia nitavunja. Faida nyeti kweli wallahi. Wakadha qala fi baqi alkhisal, na hivyo ndivyo alivyosema kwenye vipengele vingine. Maana ukifanya kwa nia, mathalan hata uongo ni hivyo. Hii ni ukweli Sheikh, hama neno ni ukweli. Sababu hata uongo ni hivyo, mtu akisema uongo mpaka ule uongo wa khata, anakuwa uongo wa khata. Unajua uongo wa khata umeponyoka. Ukiwa haukuwa na nia kusema uongo, ukajikuta tu umesema hivi umesema uongo. Hapo inabidi sasa utubie, uombe msamaha kwa wale watu ambao uliwaambia uongo. Sawa? Na hivyo hivyo ahadi. Unamwambia mtu saa kadhaa ukakutana umevunja kidogo. Mwambie samahani ndugu yangu nivunja. Kuna watu wanavunja ahadi ya kuomba samahani. Anajichekia kaweka mguu juu ya mwingine. Anajitetea, wengine wanajitetea, mimi sivunja ahadi bwana. Nikubaliana saa hizi unaweza kazidisha hata kidogo. Subhanallah. Hii hadithi ni sahihi. Wa isnaduhu la ba'sa bihi laysa fihi man ajma'a ala tarki au man ujmi'a ala tarkihi. Anasema Ibn Hajar, hii hadithi isnadi yake si mbaya, hakuna mtu ambaye walikubaliana katika upokezi wake hakuna mtu ambaye alikubaliana kwamba hadithi zake ni dhaifu. Na hii nikimfahamu Ibn Hajar anakusudia kama si maudhu. Namuona bwana Abu Aziz atutafutie hadithi haraka haraka. Hapa ni ishara namfahamu Ibn Hajar kama hadithi tayari inaweza kuwa iko na tatizo, inaweza kuwa iko na illa, inaweza kuwa ni dhaifu, lakini sio dhaifu sana, kwa sababu anasema hivyo eti la ba'sa bihi laysa fihim man ajma ala tarkihi au man ujmi'a ala tarkihi, katika upokezi hakuna mtu ambaye alikubaliana kumwacha. Maana yake inaweza kuwa ni ile hadithi pako mukhtalafun fihi, kuna khilafu, kuna wenye wanadhaifisha na kuna wengine wanasahihisha, na huenda wenye kudhaifisha kwa kwenye haki. Kwa hiyo mpaka hadithi iko dhaifu, sio mpaka wakubaliana wote kama ni dhaifu au kuna mpokezi dhaifu. Wa huwa inda Abi Daud wa Tirmidhi min hadithi Zaid bin Arqam mukhtasar bilafz. Na hii hadithi pia utaipata kwa Abu Daud na kwa Tirmidhi kwa njia ya Zaid bin Arqam, sahaba wa Mtume Allah amridhie. Kwa kifupi hadithi inasema hivi: idha wa'ada ar-rajulu akhahu wa min niyyatihi an yafiya lahu falam yafi fala ithma alayhi, mtu atakapomwaidia mwenzake kwenye nia yake nataka nitimize, lakini hakuwezeshwa, basi huyu anasameheka. Hizi hadithi ni sahihi, maanake zimetoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zinatuvunjia ile haki, zinaturahisishia, lakini tu tunajitahidi kutimiza ahadi.
Wandugu zetu wazungu washafikia hatua ya kutimiza ahadi, mpaka mwalimu wetu mmoja Saudia anatuelezea, anasema wallahi hao jamaa kwa kutimiza ahadi imeshakuwa ni alama, yani ni aya. Eti anatuambia nimeenda Ulaya nikawa nimekubaliana na mzungu fulani jambo tukutane sehemu fulani saa kadhaa, lakini ile saa ile mvua ikapiga nyingi, mimi nikasema mvua imepiga nyingi, huyu hatakuja, mimi atakuja mvua. Sio sisi tunakuwa hivyo, mvua ikipiga inasimamisha kila kitu, lakini wenzetu sio hivyo, mvua haiwasimamishi, wameshakajipanga, yaani mvua haiwezi kukuziwia na kitu. Acha mvua, barafu hazikuziwi na kitu. Na njia ya mtu mwenye kutembea kwa baiskeli ili atimize ahadi ipo, na nguo za mtu atazivaa ili atimize ahadi zipo, kila kitu ili usiziwie ahadi na vitu vya kawaida tu. Sasa mwalimu wetu anatuelezea anasema, nilipoacha kwenda, lakini ilipopita wakati mrefu nikasema acha tu niende tu hivyo hivyo, acha niende tu nihakikishe hapo mvua inataka kuishaisha. Nilipoenda nikakutana na yule jamaa kasimama pale, kafika kwenye wakati wake, yuko na mwamvuli wake, ananiambia tangia yani ile saa tumekubaliana, niko hapa na kungoja. Wewe mvua sasa, mvua sasa hakuna mwamvuli. Mwalimu akaniambia huyo akawa ameniachia darasa nikafikiri mpaka hivi na mimi nitakuwa nachimbiza na wakati. Mwalimu anatuambia kule masomo. Sisi tunaona hata masomo yetu ya kileo unakutana ahadi ya kuanza ni saa 2 kamili. Sasa hata kule Saudi tuko tunayaona mwalimu anakujitakia michele. Pako lakini wengine wanachimiza kweli mashallah. Lakini kuna wengine wanavunja. Na hili kwa sisi wana wa Afrika ni hatari. Tubadilike. Mtu mwingine ananiambia wallahi Sheikh, nilikuwa na rafiki yangu mzungu, zile ahadi za nyumbani, niko na harusi yangu nikamuitisha, kaandika kwenye kadi saa 7:30, alikuja saa 7:30 tu iko pale. Yaani hiyo saa 7:30 hakuna hata ule mchungaji wa kadi anakuwa hajafika. Saa 7:30 akiandika saa 7:30 kwenye kadi, hata ule mchungaji kadi anakuwa hajafika. Eti akawa amefika pale hakuna mtu, akasema hapa hapa, akakaa na ngoja, hamuoni mtu. Kumbe yeye alikuwa shakula ahadi yake. Maana wenyewe wanapanga ahadi ya mwezi. Bwana, usiku nzima panga hapa saa hii nitakuwa hapa, saa ile nitakuwa hapa, na wanatimiza kweli. Ndio maisha yake. Wakikosea ni mara kidogo. Yule mzungu akawa alikaa pale na mgoja saa 7:30 haji. Kumbe kweli alipangilia atakuja saa nzima. Ikifika saa 8 itakuwa harusi ishaisha. Anakwenda kufanya programu zake zingine. Inafika saa 8 ndio anaona ikiwa anakuja. Na bwana harusi anaingia na bibi harusi. Akasimama. Kafana anampelekea zawadi baba harusi rafiki yake. Kama ndio zawadi yangu hii, ubarikiwe kwenye ndoa yako, mimi naondoka. Ndio harusi inaanza. Kama wewe ulisema saa 7:30. Basi ndio hivyo, sisi tumeshazoeana hivyo. Tukisema saa 7:30 inakuwa saa 8:30. Ndio hivyo sisi wa Afrika tusamee. Akamwambia a nikusamee wewe nitakuwa nivunjie ahadi wengine. Inatosha. Wewe chukua zawadi, endelea na kazi yako insha Allah Allah ndio mambo yatakuwa ni mazuri. Akawa anajiendea. Kuna shekhe wangu mmoja nyumbani tumesoma naye Saudia, na yeye mashallah anakimbiza na ahadi sana, lakini yuko milimani. Yeye ashafikia hatua hii, mkimuitisha kufunga ndoa, ile saa ya kadi mmeandika ndo anafika. Kama mjaja anasimama naenda, mtamtafuta mtu mwingine wa kufungisha ndoa. Unaona, hizi ni ahadi shekhe. Mwalimu wetu mwingine Saudia anatuambia hivi, eti ona, eti siku moja walikuwa kwenye mstari fulani wamesimama mstari walikuwa wanaongoja kitu fulani, wametonda. Walikuwa maujaji, watu wa Europe, wazungu na nini, wamekaa kwenye mstari Saudia. Pakaja Mwarabu mmoja akawapitilia, akaenda mpaka kule mbele. Hichi kitu kwa wazungu hawajakizoea, hata we mkubwa aje inabidi ukae kwenye mstari, lakini Waarabu ni mkubwa ni mkubwa. Akawapitilia, na hii sio nzuri asla. Hii ni wafanya wazungu ndio nzuri, hiyo wanafanya Waarabu sio nzuri. Akawapitilia watu, maujaji wakapiga fujo pale, nyaje sisi ni watu na sisi mbona tutangulia? Akamwambia dakika dakika, wenyewe sisikia dakika dakika, sema yake dakika moja. Wakasema amesema dakika moja, basi mwachie dakika moja, kazidi 10 zikazidi 15, wakamwambia bora inazidi. Akasema hapa kwetu Warabuni dakika moja ni wakati ambao hujulikani.
Mwarabu kwamba dakika, maana yake anakusudia wakati usioujua wewe, subiri tu. Kwa tukufu wa Kiislamu, turudi kwenye ahadi. Leo tunapata faida mbili yenyewe kuhusu masuala ya ahadi, na ya tatu inaweza kaongezeka. Ya kwanza, kusema uwe mtu mwema, jitahidi ule wakati ambao umekubaliana pap unafika na unafika, sawa. Huyo ndio anakuwa mtu mwema zaidi, mtu wa maendeleo, mtu wa program. Faida ya pili, ikiwa utavunja ahadi lakini kwenye nia yako sio kuvunja, kuna jambo limejitokeza fulani njiani au likakuziwia wewe, huiti mnafiki na upate dhambi, lakini jitahidi. Nasaha mbili. Nasaha ya kwanza, fanya mambo haraka ili usivunje, ili kikwazo chochote njiani utakutana nacho ukichezee pale pale kwenye wakati wako, uwe haujachelewa. Kuna mtu anajipa wakati mrefu sana, yani anajiachia wakati, anajua hapa nje barabarani naweza kukutana na kitu chochote kikaniziwia, lakini hata kiniziwia ahadi wakati si mrefu, fanya hivyo. Nasaha ya pili, muombe msamaha mtu kimvunji. So ndio usema mtu mimi nimevunja ahadi kidogo, nimekuwa niko sehemu, ulikuwa kwa sehemu na sema samahani. Hii samahani watu wengi wale hawana shida. Kwa mtu nisamehe, hamna. Anajitetea nenda huko na kwenda, samahani. Hiyo ni faida ya pili. Na faida ya tatu, mtu mwenye anavunja ahadi kwenye nia yake anavunja, huyo ni munafiki, hasa ikijikariri zaidi. Kwa hiyo tujitahidi tu tunatimiza ahadi. Allah tuwafikishe kwa hili, na tukikosea tu tunaombana samahani. Allah tuwafikishe kwa hili, na ikibidi kuwa anavunja ahadi si mara nyingi. Sawa, nadhani tunaanza kuishia darasa la leo hapo, na pasi maswali, labda kama patakuwa kama sauti itatoka ya Aba Azizi nimemuona hewani, kama atakuwa kitabu chake kiko na takhrijati ya hadithi ya Fathul Bari, kama kwake ipo, anza kutuambia hizi hadithi mbili za mwisho zina hukumu gani?
Naam Sheikh, salamu alaikum.
Alaykum salaam.
Kwangu hakuna tahqiqa, lakini kwenye kitabu Anisu Sari
Naam.
wameashiria kwamba ni dhaifu. Anisu Sari fi takhriji wa tahqiqi al-ahadith allati dhakaraha al-Hafidh Ibn Hajar fi Fath al-Bari.
Zote mbili.
Naam.
Unaweza kutunukulia maneno alisema ili faida.
Ameandika tu dhaifu, lakini hakutaja kwa nini dhaifu, hakutaja.
Ala kulli hal, hizi hadithi sasa zikiwa ni dhaifu za kuonyesha kama mtu akivunja ahadi kwenye nia yake sio kuvunja apate dhambi au aitwe munafiki, lakini maana yake ni sahihi, sababu hasasa mtu ikiwa kama hana hakufanya upungufu, hakufanya uzembe, hakuzubaa kwenye ahadi, inakuwa anaingia katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam nyingine sahihi. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, rufia an ummati an-nisyan, umati wangu wamerufaishiwa mambo ambayo wamesahau. Hali muhimu watukufu wa Kiislamu. Tumalizia hapa ni kwamba kuna hadithi Mtume swalla salam anasema rufia an ummati, au wamesamehewa umati wangu mambo ambayo watafanya kwa kusahau au kwa bahati mbaya au kwa kutezwa nguvu. Na kwa bahati mbaya ni kile kitu ambacho unataka kutimiza ahadi lakini hukutimiza. Inshallah tutaendelea na darasa la aqida kesho. Wallahu alam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.